Imeendelea kuonekana kuwa ni flow kubwa kuliko kutokea na haitakuja kutokea huenda kupitia record label ya WCB. Like father like son, unaweza kuzungumzia kama baba kama watoto wake sasa nchini record label ya WCB. Wanamuziki wa record label ya WCB wameendelea kuwa ni wanamuziki ambao wanashangaza zaidi, na hapa mahususi zaidi tukizungumzia wasanii watatu Diamond Platnumz, Rayvanny Boy pamoja na Zuchu, kwa sababu kwa hili wiki ndio wasanii ambao wamekuwa wakizungumzwa sana ndani na nje ya Tanzania. Fahamu kuna ile list Grammy Awards ambazo ilitolewa, na katika list hiyo wanamuziki ambao walibahatika kuingia kupitia Afrika Mashariki ni watatu: Diamond, Zuchu pamoja na Rayvanny. So speaking kuhusiana na Rayvanny, ameonekana tena kwenye jarida la Billboard chart, lakini vile kwenye jarida la Grammy Awards ambalo limezungumzia swala zima la album yake ambayo ilikuwa inafahamika kama album ya Flowers, album ambayo ilifanya vizuri zaidi mwaka 2019, mwaka 2020. Lakini at the same time yeye amekuwa akizungumziwa kupitia jarida la Grammy Awards ambalo limezungumzia kazi yake hiyo ya Flowers, ikiwa ni mwanamuziki kupitia record label WCB na akiwa ni mwanamuziki kupitia hapa Tanzania representing muziki Bongo Flava. Zuchu naye alitajwa na baadhi ya watu, na hii ilikuwa ni interview kubwa zaidi ambayo ilitrendi sana kutoka Uhispania, ambako ilimzungumzia Zuchu na ngoma yake Cheche ambayo ilikuwa Cheche featuring Diamond Platnumz. So ilikuwa ni moja kitu kikubwa zaidi ambacho walikizungumzia katika uchambuzi wa ngoma za muziki, na ngoma ya Zuchu iliweza kuchambuliwa na kuonekana ni ngoma ambayo ilifanya vizuri zaidi, na huenda ni kwa sababu ya roho ambayo aliitumia mwanzoni kupitia ngoma yake hiyo ya Cheche. So again, baba lao ambaye ni Diamond Platnumz yeye ndo kaja kuua kabisa. Hii ni baada ya engineer wa Jay Z ambaye anafahamika kama Young Guru kuikubali ngoma ya Alicia Keys pamoja na Diamond Platnumz ambayo inakwenda kwa jina la Wasted Energy. Ni mwaka 2020 ambako mwanamuziki ama nguli wa muziki ama naweza kuzungumzia mshindi wa Grammy Awards kama 10 kupitia Marekani anayefahamika kama Alicia Keys aliweza kutoa album yake inakwenda kwa jina la Alicia, na kupitia album hii ngoma ya 4, ngoma ya Wasted Energy, ilikuwa ni ngoma ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz, na ndio ngoma ambayo inafanya vizuri kuliko ngoma zote kupitia album yake hiyo ya Alicia, na ndio ngoma ambayo naweza nikasema iliingia kwenye trending hapa kibongo bongo, sababu amefanya na mwanamuziki Diamond ambaye amekuwa ni mwanamuziki mkubwa zaidi. So ikiwa kama ni ngoma ambayo inapatikana kwenye album ya Alicia ambaye ni mwanamuziki tayari ni mkubwa zaidi, lakini bado Diamond Platnumz nyota yake imeendelea kung'ara zaidi, na huenda hii ikawa ni hatari zaidi na ambayo inakuja ndani ya mwaka 2020 ama mwaka 2021. So huyu anafahamika kama engineer ama unaweza kumzungumzia kama sound engineer ambaye mara nyingi anahusika na kazi za Jay Z ama kazi ambazo zinapatikana kupitia record label ya Jay Z, ama kuzungumzia kupitia tu label hiyo ambayo Jay Z amekuwa akifanyia kazi ambayo inafahamika kama Roc Nation. So ni mtu ambaye anajua sana muziki, na yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram alionekana kupost clip ambayo inaonyesha akiwa ameisikiliza sana ngoma ya Wasted Energy, na kuonekana kabisa ngoma hii ameisikiliza mara nyingi zaidi, na ndio ngoma ambayo ameipenda zaidi, na akionyesha akiwa ameisikiliza kupitia mtandao wa Tidal ambao ni mtandao unamilikiwa chini ya mwanamuziki Jay Z. So of course unaona kabisa ni jambo kubwa zaidi ambalo tunafahamu kabisa kama kusikiliza kwake hii ngoma, basi moja sababu vile ni kile kionjo ambacho Diamond Platnumz mtoto wa Tandale ambaye ana represent mwanamuziki wa Bongo Flava ameweza kukiingizia kupitia ngoma hiyo ya Wasted Energy. Ikiwa kama tayari nishakwambia ndio ngoma ambayo inafanya vizuri zaidi ama ndio ngoma ambayo imependwa na watu wengi zaidi kuliko ngoma zote kupitia album hiyo ya Alicia kutoka kwa Alicia Keys. Na hii inaweza ikawa ni dalili nzuri sana kwa sababu huyu ni sound chick ama naweza kuzungumzia sound engineer wa Jay Z ambaye mara nyingi zaidi anapitia kazi za Jay Z. So ni mtu ambaye anakufahamu kabisa Jay Z ni mwanamuziki ambaye amefanikiwa sana. Unazungumzia mwanamuziki ambaye amekuwa na jina kubwa sana kuanzia miaka hiyo mpaka leo hii, still ameendelea ku stick on the game. Tunafahamu ana heshima kubwa zaidi. So kuona watu wakubwa wanakuwa wakisupport kazi yako ama watu wakubwa wakiwa na bless kazi yako, basi tunafahamu ni kitu ambacho kiko vizuri sana. So kwa Diamond huenda hii ikawa ni collab ambayo inanukia hivi sasa kwamba tayari ameshajifungulia kwa upande wa Marekani na kuonekana kuwa na collab ama kuhusika kwenye album kubwa kubwa zaidi ikiwemo album ya mshindi wa tuzo 10 za Grammy Awards ambaye anafahamika kama Alicia Keys, na hivi sasa ngoma yake ikiwa inapeti zaidi kwa Marekani na akiwa yeye ndo ameshirikishwa, tofautisha zaidi kama huenda yeye ndo angekuwa amemshirikisha Alicia Keys. So hii ni kubwa kuliko ambayo tunaamini kwamba huenda kunaweza kuwa na collab kati ya Diamond pamoja na Jay Z ama collab.
Kolabo kati ya Diamond pamoja na wasanii wengi zaidi Marekani, kwa sababu tayari ameshasikika na amekubalika tayari na vituo mbalimbali kupitia Marekani kupitia tu ngoma ambayo ameshirikisha na Alicia Keys na kwenda kwa jina la WestedEnergy. Na kumbuka hii inakuja baada ya mwanamuziki kupitia klabu ya WCB Zuchu kuitwa Beyonce wa bara la Afrika. Hii ni kutokana na ile ngoma yake Cheche ambako still ni huko kupitia watu ambao walikuwa wakichambua ngoma yake na kuona kwamba ni ngoma kali zaidi na kumuita kama Beyonce wa Afrika. So ukiwa kama yeye ni Beyonce Africa, Diamond Platnumz naye kwa upande wake ameanza kukubalika na watu wa karibu sana wa Jay Z. Hichi ni kitu kizuri zaidi na ni ishara nzuri ya kuendelea kuonyesha kwamba ni kweli basi mziki Bongo Flava umeanza kutengeneza kitu kikali sana. Hapo awali wengi tulikuwa tujiamini kupitia mabeats yetu, huenda tulikuwa tukihisi kwamba mabeats ya mziki wa hapa Tanzania hayafanyi vizuri zaidi, lakini hivi sasa unaweza kuona collab ya WCB imekuwa ni collab ambayo ni mfano dhahiri kabisa kuonyesha kwamba wanatengeneza ngoma kwa kutumia beats zao, lakini vile wanatengeneza ngoma kutumia video ambazo zinaandaliwa na Mtanzania mwenzao, lakini still imekuwa ni vitu ambavyo vinaendelea kufanya hit kali zaidi, vitu ambavyo vinaendelea kufanya vizuri sana. So kupitia collab ya WCB na vitu ambavyo wamevifanya ilimuingiza director Kenny kama kuwa the best video director ndani ya mwaka 2019 na akionekana the best video director kupitia barani Afrika. So of course tunafahamu basi kupitia collab ya WCB ikiwa sio tu wasanii lakini hata watu ambao wamekuwa wakihusika kwenye kazi mbalimbali za wasanii wameendelea kufanya kufika kwenye zile levels za kimataifa zaidi kupitia ngoma ambazo zinatoka chini ya collab hiyo WCB. Mwanamuziki Diamond ambaye wengi tunafahamu ndo aliyofungulia milango ya baraka kubwa zaidi kupitia muziki. Ni baada ya Diamond kuja na kolabo nyingi nyingi ndiko ambako hata wasanii wengine walipoanza kusanuka kuja na kolabo na kuendelea kufanya kazi ya kimuziki iwe challengeable zaidi. So Diamond tayari amefanya kazi na wasanii mbalimbali wakubwa ikiwemo kina Rick Ross ambaye alifanya naye kupitia ile ngoma ya Waka Waka. Ni mtu ambaye vile vile alishawahi kufanya ngoma na Omarion kupitia project yake ambayo ilikuwa inafahamika kama The Boy from Tandale, ngoma ambayo ilikuwa kwa jina la African Beauty. Kwa vile alisha kufanya ngoma na Nayo ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina ya Marry You. So ni mtu ambaye tayari ana ujuzi mkubwa sana kija kwenye swala zima la kuteka muziki ama kuteka soko la Marekani. Kilichobakia ni kuendelea kuleta challenge nyingi zaidi ambazo zitakuwa accepted kupitia upande ule, alafu muziki wa Bongo Flava ukawa unaendelea kuvutwa mbali zaidi. Kwa sababu tukija kuangalia muziki inahitaji mtu tu kuendelea kupitisha muziki wako ili uende kukubalika zaidi. Sasa hivi Nigeria ni miongoni mwa nchi ambayo kupitia barani Afrika huenda hawalilii zaidi collab za kufanya na wanamuziki wa nje, lakini wanamuziki wa nje ndio ambao wamekuwa wakitaka zaidi kufanya collab na wanamuziki wa Nigeria. So huenda hata Bongo Tanzania kupitia Bongo Flava inaweza ikafikia hiyo stage, lakini hiyo yote kwa sababu wanaendelea kufanya vizuri zaidi, tukiendelea kusupport na muziki wetu. Lengo tu ni kuendelea kufika mbali zaidi kupitia kitengo chao hicho cha muziki na kurepresent Tanzania kupitia Bongo Flava. Na tunaamini kolabo ambayo ameifanya pamoja na Alicia Keys ni mwanzo tu ambao unaendelea kuonyesha kufungua madirisha makubwa zaidi ya kolabo nyingi ambazo zitakuja kati Diamond pamoja na manguli ya kimuziki, aidha kupitia Marekani ama wanamuziki tu ambao wanafanya vizuri zaidi kupitia Marekani. Wengi wanaweza wasielewe kwa nini watu wana buzz na Marekani, lakini tufahamu kabisa hii ndio nchi ambayo imekuwa na ujumuisha mkubwa zaidi wa mashabiki mbalimbali, na mwanamuziki yote ambaye atakuwa na kolabo na mwanamuziki kutoka Marekani, of course atakuwa ni mwanamuziki ambaye tayari amesikika na watu wengi sana ulimwenguni. Ndio kitu ambacho kinakuwa kina lengo kubwa zaidi kupeleka muziki wa Tanzania miles ndefu zaidi, muziki wetu kuweza kusikika na watu mbalimbali, na vile vile muziki wetu kuweza kufahamika kwamba ni muziki mzuri na ni kitu ambacho ni kizuri zaidi ambacho kama Tanzania tumekuwa tukifanya na kuipea heshima kubwa sana muziki wa Bongo Flava. So baada ya zile collab nyingi ambazo Diamond amezifanya, sasa hii ukiambiwa Diamond afanye collab na mwanamuziki kupitia Marekani, unahisi ni mwanamuziki gani ambaye anastahili zaidi kumpatia Diamond Platnumz nafasi hiyo kufanya naye collab? Na huenda kupitia collab yao hiyo inaweza ikawa ni hit song kali zaidi kuwahi kutokea kupitia Marekani ama kupitia collab ambayo Diamond Platnumz tayari alishawahi tengeneza.
So Diamond ameendelea kuonekana akifanya vizuri zaidi, ikiwa kama nilivyokueleza Young Guru ambaye yeye ni sound engineer wa mwanamuziki Jay Z, mwanamuziki ambaye anafanya vizuri sana, ameweza kuikubali ngoma ya westedEnergy ambayo Diamond Platnumz ameweza kushirikishwa na kuingiza kionjo chake mwisho kabisa ya ngoma ile westedEnergy, ikiwa ni ngoma ambayo inapendwa zaidi ama ni ngoma ambayo imesikilizwa na watu wengi zaidi kupitia album hiyo ya Alicia Keys. So tukae mkao kula, huenda muda wote inaweza ikaja kolabo kati Diamond na mwanamuziki Jay Z, ama huenda kolabo kati Diamond pamoja na wanamuziki mbalimbali kupitia Marekani, ikiwa ni moja ishara kuendelea kuonesha muziki wa Bongo Flava umefika kwenye zile miles za ndefu zaidi za kuendelea kuheshimika zaidi duniani kote. What's your comment? Rudisha comment yako bila kusahau kusubscribe na kuangalia kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media.